Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Israel siku ya Ijumaa imesema imetumia mfumo wa hali ya juu wa Marekani wa kuzuia makombora kwa mara ya kwanza, mfumo unaofahamika kama Terminal High Altitude Area Defense THAAD, kuzuia kombora la ballistic lililorushwa na wapiganaji wa Kihouthi wanaoishi huko Yemen. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Israel kutumia mfumo huo wa kujilinda kutokana na taarifa iliyotolewa na IDF dhidi ya makombora baada ya kutumwa na Marekani nchini humo mwezi Oktoba mwaka huu, iliripoti gazeti la The Times of Israel. Video iliyotolewa na vikosi vya ulinzi vya Israel ambao wametumia mfumo huo wa THAAD viliibuka mtandaoni, na katika video inaonekana kuwa mfumo wa THAAD ulizindua kiingilia. Hata hivyo, IDF inadai kwamba walipata mafanikio kwa kutumia THAAD, ambapo wamesema mafanikio ya THAAD yatachambuliwa, iliripoti Reuters ikinukuu chanzo kinachofahamu maendeleo hayo. Walakini hakukuwa na maoni kutoka kwa Pentagon juu ya suala hilo. Wakati huo huo, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema kuwa kombora la Wahouthi lilinaswa, lakini halikutaja mfumo kamili wa ulinzi uliotumika. Hii ni baada ya matumizi ya mifumo ya kuzuia makombora ya Iron Dome na mifumo mingine ya Arrows 2 na Arrows 3, lakini pia mifumo hiyo ambayo imeshindwa. Wakati huu Israel inaamua kutumia mfumo wa THAAD kama walivyoeleza, wakisema wamefanikiwa licha ya kutueleza ni mfumo gani ulitumika kunasa kombora la Wahouthi. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na Wahouthi siku ya Ijumaa ni kwamba kombora lao limefanikiwa kutua katika eneo walilokusudia na kwamba waliripua katika moja ya vituo vya kijeshi huko nchini Palestina, hasa katika maeneo ambayo yanakaliwa na Israel. Israel imeripotiwa kushambulia shabaha nyingi za Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran nchini Yemen, ukiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa siku ya Alhamisi, kulingana na vyombo vya habari vya Kihouthi, ambapo inadaiwa kwamba takribani watu 6 waliuawa katika kombora hilo. Hata hivyo, haikuchukua masaa, Wahouthi wa Yemen walilipiza kisasi kizito kwa kurusha kombora lao zito, kombora la Palestine 2 ambalo wanadai kwamba wanasema kwamba liliweza kufanikiwa katika shabaha. Licha ya Israel kusema kwamba walilidungua, lakini Wahouthi wanadai kwamba kombora hilo lilifanikiwa na liliweza kushambulia moja kati ya kambi za kijeshi pamoja na baadhi ya maeneo mengine ambapo walitumia ndege zisizokuwa na rubani ambazo pia waliweza kuharibu, na hata katika eneo la uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Hivyo wanadai kwamba Israel wanatumia propaganda. Hivyo kwa mujibu wa msemaji wa Wahouthi Bwana Yahya Saree anadai kwamba Israel wanatumia propaganda kuudanganya ulimwengu kwamba kombora la Palestine 2 limenaswa na THAAD. Tumeweza kutumia kombora letu na hakuna mfumo wowote uliweza kulidungua kombora hilo, alisema Bwana Yahya Saree. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanajiri katika uwanja wa vita huko Mashariki ya Kati baina ya Israel pamoja na wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, tutaendelea kukujuza mambo mengi, lakini ni kusihi tu uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utafahamu mambo mengi ambayo yanajiri duniani.